Achia uzao wake. Power, mshike vizuri. Hey! Weka haraka. Achia. Achia. Unagusa uzao wake. Nagusa mtoto wake. Nagusa mtoto wake. Nagusa mtoto wake. Kila mlipomficha mtoto, kila mlipomficha mtoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mlipomficha mtoto wake, mwachia haraka, haraka, kwa damu ya Yesu Kristo. Power. Hey. Hey. Mweke mkono tu. Jesus. Haya, kila kiumbe ambacho kinatembea mpaka kwenye kiuno kinazunguka kwa mwanamke huyu ambao mnahusiana na siku zake na siku za mwezi anapoingia, katika jina la Yesu ninaamuru moto upite, moto upite kwenye tumbo, moto kuanzia utosi mpaka wayo. Piga kelele toka nje, piga kelele toka nje, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Huwezi kuwa salama, huwezi kuwa salama. Na kuhesabia mpaka 7. 1 kwa jina la Yesu, 2 kwa jina la Yesu, 3 kwa jina la Yesu, 4 kwa jina la Yesu, 5, 6, 7, 3. Mbebe msogeze pale. Hey. Yes, msaidie huyo.
Yes.
Nasikia nguvu za Mungu. Tayari nasikia nguvu za Mungu. Tayari nasikia nguvu za Mungu. Power! Hey, na manto. Kuna mtu jana usiku amevamiwa na mapepo. Jana usiku aliletwa kwenye ibada, nasikia bado anafuatiliwa. Sijui ni nani, ni binti, ni binti, ni binti, ni binti.
Kama ni kesi yako sogea mbele haraka.
Amekuja kwenye ibada leo. Alivamiwa na mapepo, ni huyu.
Kesi yako sogea mbele haraka.
Power kwa jina special. Weka kwa damu ya Yesu.
Kama ni kesi yako jamani, unaweza kusogea mbele haraka.
Inua mikono ukiwa umekaa. Sema Bwana Yesu, mtembeleo wa kimungu uwe juu yangu. Sema Bwana Yesu, mtembeleo wa kimungu uwe juu yangu. Paza sauti, sema Bwana Yesu, mtembeleo wa kimungu uwe juu yangu. Chochote, chochote, chochote. Sema chochote. Sema chochote. Chochote ambacho kimesimama mbele yangu kama kizuizi, kama kizuizi kinaniachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema chochote.
Chochote.
Nasikia shughulikia majini mahaba. Why? Yeyote anayetokewa na majini mahaba usiku yanamuonea, hiyo ndoa, msaidie yule. Power, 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 mshike huyo. Power, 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 power. Kwa jina la Yesu, kila agano la ndoa za kipepo linavunjika. Mighty name of Jesus, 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 mighty, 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 mighty. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila agano, kila agano kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inua mikono, sema Bwana Yesu. Shaba mamanta, mapepo ya kijini nyumbani Tukuyu, kila uchawi na ushirikina, piga kelele toka nje. Moto kwenye migomba ambao mnakaa vikao, moto kwenye ilizi, moto kwenye kila eneo. Mwachie ubinti kila chale aliyochanjwa ambao ni lango la shetani. Na kataa hiyo roho ya mauti, na kataa hiyo roho ya mauti. 1, 2, 3, power. Mshike hivyo. Huyo kuna kitu kinaendelea. Inua mikono, sema Bwana Yesu, asante. Mko tayari kunionyesha ushirikiano au mna haraka? Niwaache muende. Mko tayari? Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nihudumie. Sema Bwana Yesu, nihudumie kupitia Roho wako kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nihudumie kupitia Roho wako kwa jina la Yesu. Majira haya niko tayari, niko tayari, niko tayari kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna mtu uliota ndoto umekufa wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, alafu kaona umegawanyika mara mbili.
Kama ni kesi yako sogea mbele.
Nasikia mrudishi kwenye hali ya kutambulika katika hali moja. Uliota umekufa, alafu kaona unamuona mwingine anahudumiwa amekufa, na wewe ukiwa unamtazama. Simama juu haraka.
Mungu sio Mungu.
Apostle hapa anashumu kwamba ni yeye.
Uliota ndoto ya namna hiyo, ukaota wewe umekufa, alafu ikawaje?
Ndiyo. Ndiyo. Nikaona nafsi yangu nyingine inakataa yule aliyekufa, niko pembeni.
Aha, nafsi nyingine ikawa nakataa yule aliyekufa, ya kwamba hapana, na wewe ukiwa uko pembeni.
Hapana.
Nasikia mrudishe kwenye hali moja. Sogea. Inua mikono. Mwache. Kuna kitu kinashuka sasa hivi. Sisikii muombe, nasikia namrejesha. Kuna nguvu inakurudisha. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nafsi, roho na mwili viwe kitu kimoja. Baba, mrudishe mwanamke huyu katika jina la Yesu. Asante kwa neema ya ajabu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasikia niombe ujauzito huu. Asanga. Ni miezi mingapi? Huu wa mwisho. Chukua simu hiyo. Inua mikono hapa ulipokaa. Sema kila mchawi anayedili na lango la uzazi kwenye maisha yangu aniachie kwa jina la Yesu.
Kwenye maisha uniachie
Kwa jina la Yesu. Wachawi ambao wananifuata nyumbani usiku, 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 kila pando walilopandikiza linang'olewa.
Waliopanda linang'olewa.
Oh. Baba, katika jina la Yesu. Asanga, wachawi ambao mnadili na watoto wadogo, niko hapa kutengua ratiba ambayo mmeipanga juu ya huyu mwanamke. Huu ni mwezi wa mwisho. Vikao ambazo mlianza kukaa akiwa na miezi 4 mimba, ninaamuru kwa damu ya Yesu, kila roho ambayo inatembea naye kwenda kliniki na anaporudi pia, roho ambayo inatangulia mbele kupotosha mtoto na kutamkia ndani ya tumbo, na kutamkia ndani ya tumbo, nakata kila kamba, nakata kila kamba kwa jina la Yesu Kristo. Kila atakayekuzuia atakufa. Wanawake wachawi ambao mnahesabu idadi ya wanawake wenye mimba, Asanga, hebu mlete, msogeze. Jesus. Simama. Msifungue mlango tafadhali. Muda wa maombi na waomba. Kuna mtu alitoka hapa alikimbia. Bahati nzuri alikimbilia hii njia mpaka kibao cha koka kule juu. Angepita barabarani serikali haitaelewa kwamba mlikuwa mnafanya maombi. Nini ambacho tunatakiwa? Maarifa ni muhimu. Kwa tukishaanza tu deliverance, mtu anakaa pale mlangoni, msifungue mlango. Yule binti alitoka kama hana tatizo, lakini alipotoka hapa walimkimbiza vijana, walishindwa. Kwa hiyo shetani anatafuta namna, lakini hawezi. Niangalie mimi, niangalie. Mwacheni ajifungue, mwacheni ajifungue. Sauti hii ni mamlaka. Mwacheni ajifungue kwa jina la Yesu. Mwacheni ajifungue, mwacheni ajifungue. Power kwa jina la Yesu Kristo. Hamtakuwa mbele yake. Kamba zote na kata, hakuna nguvu ya giza. Huyo msimbebe, mwache alale hapo hapo, ila simama huku na huku wakati namwombea. Mwache tu alale. Mwache, ondoka wewe Priska. Mwache tu, mlaze tu kama analala. Sasa akikaa hivi si salama sana. Ila mmoja asimame huku, mmoja asimame huku. Sasa hiyo mimba ni kubwa, akiwa amekaa anajiminya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwanamke. Ulianza naye tangu siku ya kwanza mpaka leo hii.
Na kwa sababu ya upendo wako, ushindi ni haki yake. Asanga, asanga, asanga na kutamkia. Wachawi ambao mnadili na watoto, mnadili na wanawake wanapojifungua, mnadili na damu inayomwagika wakati wa kujifungua kufanya maagano, huyu mwanamke hamtamuweza. Ninaita nguvu za Mungu ziwe juu yake, nguvu za Mungu ziwe juu ya mtoto katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anayeumba ndani, anayefanya ndani, aliyerekebisha, aliyemkuza huyu mtoto ndiye atakayemtoa. Hakuna nguvu ya giza ambayo itamweza katika jina la Yesu. Asante Roho wa Bwana, ninakushukuru, neema yako ni kubwa. Njoo wewe binti, wewe wewe mwenyewe, wewe njoo wewe. Asante Yesu. Sio wewe, huyo wa nyuma, wewe mwenyewe, wewe binti yangu, njoo wewe, wewe unero. Piga kelele toka nje. Piga kelele. Hey! Haraka. Haraka. Mwache haraka. Na hamtamrudia tena. Nafunga huo mlango. Hilo jina, ikiwa kuna vita wazazi walipitia, amezaliwa na kuzaliwa kwake ni ushindi. Hamtarudia tena kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anaona kama kwenye mguu wa kulia, ili eneo la juu kwenye paja karibu na kiuno, ni kama ndani amekatika, sijui ni nani. Anaona kabisa kama kuna kitu ndani, yani kama kuna kidonda, lakini hakionekani nje, ila akitembea anahisi maumivu. Ni wewe. Pigia Yesu magoti. Inua mikono. Nasikia ni mtego ambao umetegwa na adui anataka kwa njia hiyo apenyeze matatizo. Lakini bado namuona mchawi ambaye ni ndugu yako. Ndugu yako. Kwa nini wanacheza na nyayo zako? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Shetani. Kwa jina la Yesu Kristo. Achia haraka. Yeyote mfanyabiashara ambaye unadili na mwanamke huyu, unadili na mwanamke huyu, achia huo mguu, achia huo mguu, achia huo mguu kwa jina la Yesu, achia huo mguu kwa damu ya Yesu Kristo. Huo mguu una moto, huo mguu wa kulia, huo mguu wa kulia.
Lazima awe kilema, lazima awe kilema, kilema ili ashindwe kuja kanisa.
Lazima awe. Wewe ni nani? Nani wewe?
Mimi blaza, mimi blaza wake.
Ni blaza yake. Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani?
Unaniaibisha, unaniaibisha.
Na utaaibika. Sasa imeandikwa waaibike wote wasiolitumainia jina la Bwana. Unafanya kazi gani? Na kuuliza maswali kwa jina la Yesu Kristo. Kinywa chako kiwe na moto. Kwa nini unataka kumtoa kafara? Kwa nini unataka kumtoa kafara? Mpango wa kumweka dukani, ninaamuru katika jina la Yesu Kristo, huo mguu na achilia moto, moto upande kuanzia utosi mpaka wayo. Hiyo hali nakurudishia, hiyo hali nakurudishia. Pokea, pokea hiyo hali kwa jina la Yesu Kristo. Wa Nazareti aliye hai, wala hutapata faida. Unafanya biashara gani?
Mimi ni mtu mkubwa sana, mimi ni mtu mkubwa sana,
Wewe ni mkubwa. Oh. Uko wapi?
nipo. Utaniaibisha, utaniaibisha, watu watajua.
Na kuaibisha. Nani yuko Tunduma?
Umejuaje? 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 Umejuaje wewe?
Huwezi kujificha kwenye uwepo wa Mungu. Nani yuko Tunduma?
Sasa umejuaje? Umejuaje? Umejuaje?
Unaenda wapi?
Umejuaje?
Chipaka, Chipaka, Chipaka kwa mganga, njia ya Sumbawanga.
Unajua? Unajua?
Ninakuamuru, navunja hilo agano kwa mamlaka, msogeze hapo na kumaliza. Hutaweza kumwonea mwenye haki ili upate faida. Touch, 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 touch in the mighty name of Jesus. Tawanyika, tawanyika.
Angekuwa kipofu.
Angekuwa kipofu.
Hata sasa hivi macho yake hana. Hana.
Ndio uongo wenu. Hana macho yake, amefikaje kanisani?
Ya spare tu.
Ya spare.
Ya spare tu.
Aha.
Ya spare.
Sasa huko huko mlikoweka ya original, wewe ndio unapokea ya spare. Hebu kanisa sema Bwana Yesu. Haki yake irudi. Roho ya maonezi tunaikataa kwake kwa jina la Yesu. Kila anayemwonea apokee mara saba, apokee mara saba kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa damu ya Yesu. Tunapasua kila ilizi, kila uganga, kila ushirikina kwa jina la Yesu. Tunaharibu huo mpango wa waganga wa kienyeji ambao wametaja jina Ana, Ana, Ana. Sema power, sema power, sema power, sema power, sema waharibiwe, sema wapigwe.
Nipumzike, nipumzike,
Upumzike. Hebu sema moto uwe juu yao. Sema moto uwe juu yao. Sema wawake kwa jina la Yesu. Sema wawake, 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 wateketee, wawake. Hiyo mizimu ya kiganga haina nafasi. Mwanamke huyu anawekwa huru kuanzia saa hii. Sema moja, moto wake. Mbili, moto wake. Tatu, moto wake. Nne, moto wake. Tano, moto wake. Sita, moto wake. Saba, moto wake. Nane, moto wake. Tisa, moto wake. 10, moto wake, moto wake, moto wake. Wateketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, tunakushukuru kwa kumfungua na kumweka huru. Free.
Mwache. Mwache. Uko wapi? Unaweza ukawa kanisani alafu usiwe hapo. Yaani ndio maana Bwana mtumishi akikosa jicho ni hatari sana. Yaani mimi hamna kitu nachukia kama nione eti Bwana alitoa. Bwana ametoa. Nasema Mungu unapeleka wapi vijana? Ah? Hii hali usifikiri mchezo. Kuna mtu alikuwa anavuka barabara, akagongwa na gari. Watu wanasema alikuwa haoni magari, ni mzembe. No. Ah, hii. Pokea nguvu. Kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema Bwana Yesu.
Apostle, mama hapa anasema kuna mtu anamwambia hivi amekufa.
Anamwambia amekufa.
Hapo analia msiba.
Wapi? Saa ngapi?
Shangazi yangu alinipigia simu juzi akasema tumelia sana na watoto wako, msiba wako shangazi umekufa. Nikasema Mimi.
Wakasema amekufa nani?
Nikasema mimi sijafa hata kiroho sijafa, mimi ni mzima tu.
Yeah.
Kama ni yule aliyechukuliwa ni yule, lakini mimi niko vizuri tu.
Oh.
Ni mzima. Mtoto wa kakaangu wa kwanza.
Una imani nzuri. Sogea. Inua mikono. Kanisa sema Bwana Yesu. Walie kwa sababu ya misiba yao wanayopanga kwa jina la Yesu. Hawatalia kwa sababu ya mwenye haki. Na kataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Huyo aliyetoa taarifa, aliyetoa taarifa yoyote kwenye familia ambaye ni chanzo cha uharibifu apokee hiyo mauti. Tarehe walioipanga, utaona nguvu ikikushukia. Tarehe walioipanga inawarudia kwa jina la Yesu. Tunakataa, tunakataa roho ya mauti, roho ya mauti, rudi, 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 rudi kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, rudi, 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 rudi kwa aliyekutuma, kwa aliyekutuma, kwa jina la Yesu. Wachawi, changanyikiwa, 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 pokea hiyo mauti, pokea kwa jina la Yesu. Kwa huyu mwanamke, kwa huyu mwanamke, tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo roho haitafanya kazi kwa jina la Yesu. Awe huru kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Mungu wangu, bado nataka kumaliza ibada.